Umetoa option yako na maoni yako kwenye swala la Bongo Flava. Turudi pale pale kwenye comedy, yani kwa sababu wewe ndo karakta hiyo ndo ambayo unaichezea na ndo talanta yako kwenye upande wa comedy. Lakini bado hatujajua ni nani ambaye anastahili kuwa mfalme na ambaye ameinyanyua comedy. Tukaifahamu kweli hii ni comedy, anastahili kupewa hiyo taji kama hilo la Diamond Platnumz.
Aliyonyanyua comedy mwenyewe hayupo sasa hivi kwa kaburini, ametangulia mbele za haki, ambaye ni Mzee Majuto ambaye aliyekuwepo hapa duniani kipindi hicho, na ndio aliyonyanyua comedy. Naona watu wakala muangalia Mzee Majuto, mimi mwenyewe nilikuwa namuona Mzee Majuto anacheka sana. Mimi nimependa kujiunga kwenye sanaa kwa ajili ya Mzee Majuto. Nilikuwa namuona bado mdogo Mzee Majuto nacheka mbavu wana. Mbavu sina kipindi hicho hapo na kina marehemu nani wale. Naona bwana kina Mwanachia. Unaona bwana, kipindi hicho mimi nimekaa naangalia wanaenda kuzika. Unaona bwana, wanafika mahala wanataka kutoa majeneza, mara maiti imefufuka, watu wanakimbia. Mzee Majuto kakimbia mpaka akabaki na bukta ya ndani. Ili mimi nilicheka karibu ya kufariki dunia. Ndo hapo nikaja kuipenda sana sasa, da, na mimi naweza kuwa kama vile Mzee Majuto. Unaona bwana, yule ndo ambaye mfarume kama ingelikuwa hai tungempa ufarume kwamba huyu ndio king. Lakini kwa sasa hivi nadhani tunatafuta bado. Kwa sababu sanaa sasa hivi inakuja hiyo na inakuja kama vile nguvu ya soda. Naona bwana gesi. Bwana. Waki
Kama inashuka hivyo unaona.
inapanda na kushuka. Unaona bwana. Kwa hiyo inaisha utamu mapema mno, tofauti na sisi kipindi kile. Kipindi hicho sisi tuna act mpaka leo mtu hapa Kingwendu, hapa fulani, Kingwendu alifanya hivi. Kingwendu zamani alikuwa na fursa ile halo anatoa macho, halo mara kaja daftari, hello hello, mara hivi na hivi, mara bebe nango. Unaona? Tunabuni vitu. Lakini msanii mchanga sasa hivi ambao tusibukiwa walifanya wasanii wakubwa wanapata matunzo. Wanapata matunzo kwa sababu anyway tusiende tena huko.
Okay, labda turudi hapo pia. Umeshindwa kutoa option na umesema mfalme ni Mzee Majuto ni marehemu. Aha, lakini mpaka sasa hivi bado hajaonekana ni nani ambaye anastahili hiyo taji.
Bado hatujajua nini.
Lakini pia juzi mwisho wa mwaka huo watu wametoa matuzo, wasanii tofauti tofauti, waigizaji bongo movie wamepata matuzo. Lakini pia kwenye upande wa comedy Joti ndo amechukua hiyo tuzo. Option yako ipo wapi? Joti anastahili kuchukua tuzo ya comedian bora Tanzania?
Sio kweli. Sio kweli. Kwa kipi? Mpaka wewe achukue tuzo hiyo ya sio kweli. Tusiongee sana.
Mwenyewe ameposti akasema alijua tu na ipo siku ndoto hii itatimia kupewa tuzo ya kuwa comedian bora hapa Tanzania. Akaposti video clip ambayo Mzee Majuto marehemu alikuwa amewish siku moja Joti ndo atakuwa kuwa comedian bora sana na ndo atabeba mikoba ya Mzee Majuto ya kwake. Hiyo clip ipo aliposti. Na hayo maneno pia Mzee Majuto ndo aliongea.
Ndio aliona hivyo Majuto, lakini labda naweza kusema kwamba Majuto aliona vibaya. Inawezekana kwa utabiri wake atakuwa ameona vibaya, kwa sababu comedy kama comedy, mtu anapewa comedy haswa tunzo la comedy mchekeshaji bora Tanzania. Tunaangalia vigezo. Tunaangalia vigezo. Je, huyu ana uwezo wa kusimama kwenye jukwaa nusu saa akachekesha watu takribani 20,000, 5,000? Uwezekano upo? Huyo ndo comedy wa kwanza. Je, huyu anaweza akabadilisha labda aidha rafudhi fulani, watu akapenda. Je, huyu anaweza akafanya nini watu akapenda kwenye mitandao? Sasa unasema huyu ni msanii ambaye kwamba amepata tunzo msanii mchekeshaji bora Tanzania kwa vigezo vipi?
Unaona si Mzee Majuto alimwangalia Joti kwa vigezo vipi mpaka akasema huyu ataweza kuwa mrisi wa kwangu?
Naona mzee alikurupuka tu, labda bahati mbaya alikurupuka, lakini sio kweli. Hamna, sio kweli. Usanii kupewa tunzo msanii bora ambaye comedian Tanzania Joti, impossible. Sio kweli.
Unaona Joti mko vizuri na mnaelewana fresh?
Sana, sana tu, sana tu, sana tu, tangu long time klipu nyingi tumecheza pale, lakini tunazungumzia uhalisia katika wasanii wote. Inakuwaje huyu Joti awe ndio apewe tunzo kwa msanii msiala ujue?
Kuchekesha so si soma siasa. Sasa hivi kuna zile freestyle mpya ambazo zimekuja, inatakiwa utulie, stand up zile comedy. Umetulia. Unaona bwana, unatakiwa wachekeshe watu wameshakula masuti yao, wametulia, wana mastress yao, wamekuja wameshatoa mahela yao, wamekaa kwenye ukumbi wametulia, wanakusubiri wewe sasa wachekeshe. Unachekesha vipi? Utavaa nguo ya dada Mwajuma na lipstick, utajibadilisha ukakae pale unachekesha. Hizo zimeshapitwa hizo. Unaona hizo zimefanyaje? Sasa hivi watu wakivaa zile na nini unakuta bado wanasema ile ndo kacha yake. Umeona eh? Lakini natakiwa uwe na kitu kingine cha ziada kwamba usema hapa kweli wa Tanzania wananikubali mimi naweza kuwa ndio mchekeshaji nambari 1. Umeona bwana? Kwa sababu hata ile kubadilisha kwamba huyu kawa babu, mara kajibadilisha amekuwa si mtoto, mara zile ni kompyuta, ni mixing na kila kitu ni kompyuta tunajua. So yeye ndo anabadilika vile akaonekana ndo mchekeshaji bora Tanzania. Ingelikuwa ni kweli anabadilika kama vile tap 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 amebadilika kweli mara kawa babu. Mbona kawa mzee nini kiukweli ukweli. Sasa ile ina sawa, wapo wabunifu wanamwambia fanya hivi fanya hivi fanya hivi fanya hivi afanye, unaona bwana. Lakini mimi binafsi sijaafiki kuwa bwana mdogo akawa mchekeshaji bora Tanzania. Bila shaka umenielewa. Yeah, tunahitaji vigezo. Mimi
Wewe unahisi ni nani ambaye alikuwa na style labda kupewa tuzo kwa mwaka wa 2021?
sijajua. Hapo sijajua ni nani. Ni nani sijajua. Hata kusema labda tu angepewa Mkojani. Mkojani ni ameibuka hivi karibuni. Na kuibuka ni msanii wa zamani sana, lakini kuna baadhi ya wasanii sometimes unaweza wakaonekana sana kwenye TV lakini wasimate kwa mbele ya jamii. Hata wanaweza kakuona hivi barabarani wakaanza kujiuliza huyu vile nani kana muonaga kwenye TV wana huyu huyu alicheza na Tini White yule anaitwa Kipupwe. Ndio yeye. Lakini so direct mwenyewe, hey, Kingwendu, Kingwendu mama njoo muone Kingwendu, njoo muone Bambo, Kamtanga njoo muone Mkojani. Unaona eh? Lakini Mkojani amelichukulia sifa na amelichukulia jina kutokana na msemo wake na falsafa yake ambaye Mwenyezi Mungu amempa, sababu fanya hivi, fanya hivi, ndio tayari na ni mwaka wa jana kuamkia mwaka huu. Hatuwezi tukasema tumpe tunzo basi Mkojani kwa sababu anaiti anasikika sana nani kote. Sio kweli.
Labda angefaa kwenye mchipukizi.
Labda yes, yeah.
Yaani chipukizi.
Labda ingefaa kwamba msanii bora Chipkizi alofanya vizuri kuanzia mwaka jana na mwaka huu. Hapo sasa ingepewa Mkojani nambari 1. Is it bien? Est-ce que c'est vrai? Naona
Kwa hiyo Mkojani unamappreciate kwa moja kwa moja kabisa alikuwa.
sana sana iko vizuri sana, na ni mwanangu na tunaongea vizuri, tunaelewana vizuri sana, na tuna mipango na tuna jambo letu. Yes, tuna jambo letu.
Ila mi bado nipo hapa. Unajua Kingwendu wewe ni mkongwe na unatazama mbali na labda jicho lako linaweza likawa ni mbali zaidi. Kwa nini hujaona comedian ambaye anafaa kuitwa kweli huyu ni comedian bora sasa hivi na anawakilisha kweli Tanzania na tuzo alikuwa anastahili huyo?
Tunataka no, siwezi kusema sababu tunataka comedy ambayo kwamba anaeleweka East Africa, anafanya vizuri kama alivyofanya vizuri Diamond. Diamond ilipoanza ile mpira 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 mpira, mziki kazi mziki kazi mziki kazi, mpaka wakamuita, wakawa wanamuita Freemason. Wakawa wanamtabiri huyu ni Freemason, huyu ni Freemason, kila mtu tunataka sasa, unamtaka comedian wa hivyo. Tunataka comedian atoke comedian, yani mpaka baada ndani ya miaka 5 watu waseme huyu Freemason huyu mboni akiingia kwenye show peke yake alafu show anapiga 50,000. Watu wanaingia kiingilio milioni 50. Mtu anaingia kiingilio milioni shilingi laki milioni 3, milioni 2. Mtu anachukua, msanii anachukua, anaingia mkataba show moja milioni 50. Tufanye hata milioni 10. Tumpate comedy anayefanya kazi, amepromote, amemuita bwana njoo hapa, achaji kwa milioni 50 show hiyo moja na watu wauane.
Yaani wakiingia kwenye ukumbi au kama ni uwanjani watu nyomi nyomi, utafikiri wamemuona nani Diamond Platnumz. Umeona Platinum? Anapoingia kwenye show na nini shamla shamla za watu mpaka watu wataka kuuana. Tunataka sasa comedian wa vile ndo tumpe tunzo bwana, huyu ndo comedian anafaa tumpe tunzo East Africa, Tanzania nzima hivyo. So uvae nguo za kike afu sisi tukupe tunzo kwamba wewe ni msanii mkubwa. What is this? Tunataka vigezo. Kigezo kipi cha Diamond? Eti Diamond, kigezo kipi cha mwana mdogo kupewa tunzo kama ni mchekeshaji bora Tanzania? Tunataka vigezo.
Tunaona Kingwendu sasa hivi unaenda sasa hivi sana sana kwenye, unaenda sana sasa hivi kwenye nyimbo sasa hivi. Unaimba nini, unachanganya hivi na hivi. Unahisi kwa nini labda tunataka labda Kingwendu huyu uko atamia direct moja kwa moja kwenye kuimba tu?
Kuimba kiukweli kabisa nizungumze kuimba, mimi kama nilivyosema huwa naingia na kutoka, ila fani yangu kubwa sana mimi ni uchekeshaji. Japo sijapewa tunzo la uchekeshaji. Naona bwana
Tamani upewe tuzo?
natamani sana, isipokuwa tutaangalia tunafanyaje.
Huna kigezo labda.
Sina kigezo. Inawezekana. Na siwezi nikapewa tunzo.
Kwa nini?
Sina kigezo au sina vigezo. Na tunataka tupewe vigezo sasa aliyopewa tunzo. Yeah, ila bebe nango. Ila kwa kweli tunataka tuje mwana wane.
Kwenye kuimba sasa, kwa hiyo umeingia direct.
Kwenye kuimba niko vizuri, kwenye kuimba niko vizuri kama ulivyoona Mapepe imefanya vizuri na nimekuja tena na kitu mipango sio matumizi, na vile vile nimekuja na kitu kinaitwa Mama Amina, lakini imefanya vizuri kwenye media za audio, nazungumzia radio, lakini sijaifanyia video, na nikifanyia video nikipata mfadhili ukifanyia video itafanya vizuri zaidi. Naona sasa hivi nakuja na kitu kingine kinaitwa Bebe Nango ama piano imechanganyika na ladha ya Kizaramo. Umeona bwana? Nakuja na kitu cha namna hiyo. Hilo beat sawa. Bebe nango ye angu tulaga tuje. Bebe nango i tulaga tuje. Bebe tulaga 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 tuje, hiyo chorus hiyo. Umeona kazi hiyo? Kuja kwenye verse. Batukubane muniwile. Inamaanisha kwamba ndugu zangu unambie.
Wewe.
Ehe, unaona kazi hiyo? Nene Kingwendu kuingia Dar es Salaam. Mimi Kingwendu kutoka Dar es Salaam, so kutoka. Kisukuma kuingia ni kutoka. Unaona bwana? Naona kuingia Dar es Salaam. Nzala muhalisi. Nalibujibujo. Yaani nalibujibujo naomba kuuliza. Yeah. Nalibujibujo. Yeah. Shishi shitambi nurubudumi. Budumi, yeah. Nyaro nyaro. Bebe nango angu tulaga tuje. Habari ndio hiyo. Nakuja na kitu cha namna hiyo mwaka 2022. Yeah, na tayari kiko jikoni kinafanywa mautundu mautundu tu, wakati wote ngoma naweza kukirusha kwa raha zangu.
Okay, Kingwendu tunaona style ambayo unaimba lakini mtu anaweza akafly na akaenjoy. Labda unaweza ukaimba labda style ambayo labda unaimba kina Diamond Platnumz, kina Harmonize, kina Mbosso. Unaweza ukaimba vile na mtu akaenjoy na akafly.
Sana.
Kweli?
Sana tu. Sana tu.
Mzee wangu.
Sana tu. Naweza au nikupe ladha duniani?
Hebu tupe, maana umetupa ladha hapa ambayo mtu anaweza akasema huyu Kingwendu ni comedian anacheka, lakini tunataka ile ladha ambayo tunaona kweli Kingwendu hapa kabadilika hapa, alafu mtu asijue kabisa kama ni Kingwendu huyu.
Wewe mimi niko vizuri. Hey! Unanipenda mwenyewe kutoka mwako moyoni. Vipi unanimwaga mwenzako maji shingoni? Unasema sina mpango nitafute mimi pa kwenda. Unasema sina mpango nitafute mimi pa kwenda. Sema baby nimekukosea nini? Nieleze basi na mimi nijue. Nasema na wewe yeah baby. Hey, niko vyema. Yeah. Uniweke na Mbosso pembeni, uniweke na dogo nani la Rayvanny pale, tunapangilia melody zile. Bwana mzee hapa ingia hapa. Wewe Mbosso ingilia hivi. Mimi naingia hivi. We, bonge la songi, bonge la dude. Yeah. Bebe nango.
Bwana, nyie ndo mashabiki mtatoa komenti zenu kwamba kweli hapa Kingwendu kabadilika na hii sauti na hii melody ni sio Kingwendu.
Ehe. Sasa ndo watajua sasa kwa washabiki zangu jinsi ninavyobadilika. Lazima ubadilike. Naona bwana kama ninavyobadilika ninavyoimba na mjomba wangu Platinum.
Mwanangu Mondi, mwanangu Mondi, mwanangu mai Mondi, njoo mtoto wangu nikupe hisia. Nimesema mwanangu Mondi, mwanangu Mondi, mwanangu Platnumz weye. Njoo mtoto wangu nikupe usia, yeah. Maisha ni magumu, kila mtu na familia yake, usitegemee cha ndugu, utakufa masikini mwanangu. Cha ndugu kinyasi we, kikiona kiteme mate, fanya kazi kwa bidii, kwani maisha mpera mpera. Cha ndugu kinyasi mwanangu, kikiona kiteme mate we, fanya kazi kwa bidii, wa bila shaka umenielewa. Yeah, yeah.
Hapo na Diamond Platnumz tunamwimbia hivyo.
Mondi na anaingia chorus kwanza afu verse atatafuta yeye mwenyewe. Chorus nimemtafutia hii hapa hii sasa.
Nyimbo tayari umeshaiandika hiyo.
Ela, sasa unauliza kibada swali gani sasa?
Okay, twende kwa Diamond Platnumz.
Anaingia na chorus. Baba nimekuelewa mie, baba nimekusoma. Cha ndugu mtanda gwe konda mgera kulima nagwe. Baba nimekuelewa mie, baba nimekusoma we. Cha ndugu mtanda konda mgera kulima nagwe. Muona sasa mwanangu Diamond hapo. Alafu anatumbukiza na verse zake nyingine. Kashapiga chorus, anaingiza. Yeah.
Yaani kuua kabisa.
Hey. Jimbo la mwaka hilo.
Ushamwambia hiyo Diamond labda na ukamDM ukamwambia bwana hebu sikiliza hichi kipande, hebu tufanye hichi kitu.
Ndo nataka sasa nimtafute mwaka wa 2022. Ndo nimtafute tukae tupange mipango. Na ananielewa, hanaga problem, ananielewa.
Kwa lazima tusikie maajabu.
Yaani maajabu kweli kweli, magic ya kutoka mbali. Magic ya comedian Kingwendu ngwendu lile.
Mwaka huu tunategemea Kingwendu ndo ataambiwa bwana Kingwendu ni Freemason.
Yeah. Mimi nikipiga na nyimbo mbili tatu Mondi katano tayari watu watazusha hapo. Kingwendu Freemason, ulimpataje Mondi? Mondi nimempataje Mondi mwanangu kabisa la duniani. Umempataje Mondi? Watu wamemzushia Mondi Freemason. Mtoto yule kafanya mziki kama ni kazi katika maisha yake. Na ndio maana watu wanamuita Freemason. Yeah. Tuko pamoja mwana wane Mondi. Cha ndugu mtanda lekanaga na yangu. Habari ndio hiyo.
Okay, Kingwendu utawasii wa Tanzania huu mwaka ndo unaanza sasa hivi. Kitu gani wafanye, kitu gani ambacho labda mtu anaona anakata tamaa, asikate tamaa. Hebu ushauri, advertise kidogo kutana na wewe kitu ambacho unakifanya.
Watanzania, na mimi mwenyewe ni Mtanzania halisi. Cha kufanya tu kwamba kama anavyosema rais wetu Mama Samia Suluhu, kazi iendelee, tusio wavivu, tuchape kazi. Naona bwana. Kwa hiyo tu wabunifu katika nchi zetu. Naona bwana, tumepewa demokrasia zote ya kama kawaida. Unaona, kwa hiyo sasa Watanzania sisi tupambane. Bwana, tupambane na tusiwe tuna maneno maneno mengi tu, majungu majungu, hali ngumu, sina nini vinavyo hapana. Swala kama limekuendea kombo basi liweke wazi bwana, hapa kuna 1 2 3. Sasa hivi tuko kwenye demokrasia, au sio bwana? Hatunaga problemu. Unaona, kwa hiyo mimi kwanza nimshukuru tu Mama Samia, yuko vizuri tangu ameanza kukalia kiti cha urais, yuko safi sana. Tunaona matunda ya mama sasa hivi la duniani, fursa nyingi. Bwana, sasa hivi malalamiko kama kipindi kile, hela hamna, hela imekuwa si shida. Sasa hivi hela sisi tunapata pata, unaweza kutoka leo kaudi hata na laki. Unaona bwana, kipindi kile sasa. Yeah. Unaweza kutoka wiki nzima ukirudi na 50,000 we mwanamme. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu ni mwema. Mama ule hapa anatuona sasa hivi katika tasnia yetu ya sanaa huku, sisi wasanii ndo ametuwekeza wekeza vizuri kabisa. Sasa hivi maisha yanaendelea vizuri. We mwenyewe tu kama unayumba na mbwela mbwela utajua mwenyewe. Habari ndio Watanzania, tuwe wapole, tuwe wasikivu, tuwe tudumishe amani yetu na upendo wetu katika Tanzania yetu. Amani ikipotea Tanzania, kuirudisha ni problemu. Amani ni kitu muhimu sana katika maisha yetu. Unaona, hatujazoea sisi masuala ya kukimbiza kimbizana vita vita nini, kulala saa 1, kulala saa 12 hakuna. Kwa hiyo Tanzania tujenge amani yetu, tudumishe amani yetu Tanzania, tuwe peace and love. Yes. Basi ni hilo tu kwa Tanzania wenzangu.
Kingwendu watu wamekumisi. Hebu tupe ladha ile ya Kingwendu kweli. Yes. Hapa Kingwendu tupe ladha mwisho mwisho.
Then to let's go.
Okay, hapa nimeongea ile kifadhafadha sana, kibaba baba. Watu wasemaga, oh, Kingwendu bana hutupi nani uongei mitaani, siongei mitaani kama kwenye kazi yangu. Ile ni kazi, ile ni kazi. So mitaani unaposalimiana na mtu basi habari yako inahusu, ile ni kazi. Bwana habari yako safi safi. Kumbe Kingwendu anaongea kawaida, ndivyo inavyotakiwa. Unaona bwana. Lakini nikiwa kazini ndo kama kawaida yetu. Yeah, ila bebe nangu nakutula. Yeah, lekanage nabo wangu. Tujage lulu. Yeah. Heno heno. Haja kubwa ni starehe mwana wani, unapokuwa chooni lazima utabasamu huku unawaza maisha sana, toa machozi una msiba. Haja kama ni ngumu unavumilia kwa raha zako. Yeah, ila bebe nangu. Heno heno. Umeona kazi hiyo? Hapo niko kazini. Lakini ikiwa Swahilini usiniforce, tutagombana. Oh, nipe sauti yako. Nichekeshe kidogo, nitakutekenya afu ucheke utaonekana mzee andabu bwana. What is this bwana?
Bwana huyo ni Kingwendu bwana. Tumepiga naye story mbili tatu, nadhani mtakuwa mmeenjoy sana. What happened? Dondosha comment yako. Tutakuja na vitu vingi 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 sana na Kingwendu tunaweza tukarudi naye tukapiga interview tena, kitu gani ambacho mnahisi akipujenda sana kimeenda sawa. Hii ndio 2022 mwanzoni, tutapiga naye vitu vingi sana, au vipi Kingwendu?
Bwana Tere BSK Sevle na mimi na comprendre, no problem. I wish you all the best. Anyway, tuonane tena siku nyingine kwa la zetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeupokea mwaka vizuri, hakuna problem, japo umepita upepo mbaya hapa katikati, kila Mtanzania yeye hapa panauma mara tumbo nini, lakini sasa hivi tuko fresh, ka upepo kale kamepita, Mwenyezi Mungu ametulinda. Is very nice. Inshallah Mwenyezi Mungu tuendelee kutulinda namna hiyo, tupate la duniani zaidi. Heno heno, asante.
Ni kibishi.